Ya, sasa kuna tofauti kubwa sana ambayo sasa hivi naiona nikilinganisha na pale mwanzoni kabla sijajiajiri. Na hiki ndio kitu ambacho nilikuwa nataka tukiangalie sasa hivi kwa sababu kuna mambo mengi sana yamebadilika na wewe ni muhimu kuyajua na kuyafahamu kwa sababu na wewe pia yatatokea utakapokuwa umeanza kutengeneza kazi yako mwenyewe na kujiajiri katika kitu ambacho unakipenda. Cha kwanza kabisa ni kwamba furaha ya ndani imeongezeka. Kuna furaha ambayo mwanzoni nilikuwa sina, sasa hivi nimekuwa nayo. Kuna a complete joy, furaha ambayo ni kamilifu na timilifu ambayo iko ndani yangu. Kwa hiyo nafurahia maisha, na hii furaha haishikiliwi tu na kwamba kwa sababu kuna pesa inaingia au kwa sababu kuna vitu unavipata, lakini ile tu kwamba kuna consistency kati ya unachokitaka na unachokifanya. Hiyo huo uwiano wa kile kilichoko ndani na kile kilichoko nje yako. Kwa hiyo huo uwiano unafanya unakuwa mtu mwenye furaha sana. Lakini cha pili, kumekuwa hakuna kikomo cha kipato changu kwa sababu kuongezeka kwa kipato changu kuko mikononi mwangu. Mwanzoni ilikuwa ni mtu anakupangia kwamba wewe nitakulipa kiasi fulani kwa mwezi, wewe nitakulipa kiasi fulani kwa muda fulani. Lakini sasa hivi sina kikomo. Kwa kitu ambacho nilikuwa pengine wakati mwingine natengeneza kwa mwezi mmoja, kipato cha mwezi mmoja, sasa hivi naweza nikakitengeneza hata kwa siku, au wakati mwingine pengine kwa wiki, au wakati mwingine kwa wiki mbili. Hakuna kikomo cha kipato changu. Kwa hiyo mamlaka au nguvu ya kuongeza kipato changu iko mikononi mwangu. Sasa hiki ni kitu kikubwa sana kwa sababu kinanihakikishia kwamba naweza nikaendelea kukua siku kadri zinavyoendelea. Lakini jambo lingine ni kwamba kumekuwa na hamasa kubwa sana katika maisha. Ile hamasa motivation, hasa ile anazungumzia self motivation. Hakuna mtu anahitaji kuniambia amka mapema asubuhi, hakuna mtu anahitaji kuniambia fanya hiki, hakuna mtu anahitaji kuniambia andika kitabu, hakuna mtu anahitaji kuniambia soma, kwa sababu nafanya kitu ambacho ni hasa ninakipenda. Kwa hiyo imekuwa inanipa motivation ya ndani kwa ndani. Najikuta tu nina hamasa ya kufanya vitu, nina hamasa ya kutekeleza, nina hamasa ya kufuatilia malengo yangu, kitu ambacho kimenipa pia matokeo ya haraka kwa sababu commitment pia imekuwa ni kubwa sana. Jambo lingine ni kwamba nimefanikiwa kuwafikia watu wengi sana kwa muda mfupi. Kwa hiyo kama wewe pia ukianza cha kwako, kwa sababu ya kitakuwa ni kitu umekianzisha mwenyewe na ni kitu kimetoka ndani yako, ni kitu ambacho unakipenda, ni kitu ambacho una hamasa, maana yake utajikuta umefikia watu wengi sana kwa muda mfupi. Kwa kama ni bidhaa utakuwa unauza, utashangaa imepanuka kwa kiwango kubwa. Kama ni huduma, utashangaa imepanuka kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo mimi binafsi nimeona matokeo ya kuwafikia watu wengi sana ndani ya muda mfupi sana. Lakini cha mwisho ni kwamba nimetengeneza ajira kwa watu wengi. Kwa sababu ya kile ninachokifanya, kwa sababu ya makampuni ambayo nimeweza kuyafungua pia yameweza kuajiri watu wengine pia. Kwa hiyo huwaga najiuliza, hivi watu wote wangeajiriwa na nani au maisha yao yangekuwaje kama nisingekuwa na ujasiri wa kuchukua hatua kutengeneza ajira yangu mwenyewe ambayo pia imewasaidia watu wengine pia. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo kwa kweli yameweza kutokea kwenye maisha yangu kwa muda mfupi na naona tofauti kubwa sana nikilinganisha na hapo mwanzoni. Na matokeo haya haya pia yatatokea kwako pale utakapokuwa umetengeneza ajira yako na kuweka kipato chako cha kudumu na cha uhakika zaidi. Nikirudi sasa tutaenda kwenye module 1 ambayo tutaangalia sasa kitu kingine cha muhimu sana, mambo ya msingi ambayo kozi hii itafanya katika maisha yako muda mfupi sana baada ya kuwa umejifunza, umeelewa na kufanya kazi. Kumbuka kozi hii inalenga kubadilisha maisha yako na kukusaidia kutengeneza ajira yako kama ilivyosaidia kubadilisha maisha ya wengine ambao leo wana ushuhuda na wana matokeo makubwa katika yale wanayofanya. See you at the top.